Shalom, shalom popote unaponitazama, ni siku nyingine tena ambayo Bwana ametupa na tunaendelea na mfululizo wa sita na wa mwisho kabisa katika somo letu linaloonyesha dalili au ishara au viashiria ambavyo vinaonyesha kwamba uko chini ya kifungo ama unafuatiliwa ama uko kabisa kwenye kifungo na jini mahaba. Na kabla tujaendelea katika sehemu hii ya sita na ya mwisho ambapo nitakupa dalili zingine 20 na nitakuombea. Nataka tusome neno hili ambalo litakusaidia katika utangulizo hii. Na neno la Mungu linasema katika Mathayo 18 mstari wa 18, Amina waambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Huyu ni Kristo Yesu anazungumza na akiwaambia na kuhakikishia wote ambao tunamwamini, na ninaamini leo kila tutakachokifunga na tutakachokifungua kitakuwa hivyo katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia kila kifungo ambacho kimekifungwa tunaenda kukifungua leo. Na katika sehemu ya sita ambayo tunaendelea na mfululizo mzuri ambao ninaamini umesaidia watu wengi, na nimepokea shuhuda nyingi, nimepokea message nyingi na siwezi kuzisoma zote, ila ninaamini wewe ambaye umetuma message na umetuma shuhuda, basi Mungu wa mbinguni aendelee kukutendea. Na wale ambao ninaendelea kuomba nao, basi unaweza ukatuma au shuhuda wako kupitia namba ya 0743010082 kwa ajili ya WhatsApp na namba na message za kawaida. Niambie, Apostle wa Mungu, nilikuwa nafuatilia somo lako la mfululizo wa vifungo vya jini mahaba na dalili zake, na nimefunguliwa, nilikuwa na tatizo hili na hili na hili, lakini Mungu wa mbinguni amenifungua, ili tuweze kumshukuru Mungu pamoja, kwa sababu ninaamini Mungu ndiye aliyeniwezesha kuja mbele yako saa hii na wakati huu kuzungumza na wewe kwa habari hii, ili ufunguliwe na uwekwe huru. Leo tunaenda kwenye dalili ya 101 mpaka tutaingia mpaka dalili ya 120 kama Mungu akipenda, ili uweze kupata hizi dalili 10 na za mwisho kwa ajili yako, na nitakuwa nakusomea pia maandiko yatakayokusaidia. Dalili ya 101 ambayo ni moja ya sehemu ambayo tunaendelea mfululizo wa somo letu, kuwa mlevi na kupenda nyimbo za kidunia. Mtu yeyote ambaye ana ulevi wa kupitiliza na kupenda mambo ya dunia kupitiliza, huyu mtu yuko chini ya kifungo cha jini mahaba. Alafu wale ambao wanapenda hasa, dalili hii ni dalili nzito kidogo, dalili ya 102, kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Wengi wanatumwa na waganga ili kuiba nyota za watu. Ukiona mpenzi wako ama mwanaume wako ama mume wako anapenda sana hiyo kitu, chunguza spiritually, utaona ya kwamba kuna kitu zaidi ya iko. Hebu soma na mimi katika kitabu cha Timotheo, fungua na mimi Timotheo wa kwanza 1:10, Timotheo wa kwanza 1 mstari wa 10, neno la Mungu linasema hivi: na wazinifu na wafiraji na waibao watu na waongo nao waapao kwa uongo, na likiwapo neno lolote linginelo lisilopatana na mafundisho yenye uzima, watu hawa sehemu yao ni katika ziwa la moto. Wazinifu na wafiraji. Kwa kama uko hapa na unanisikiliza, kasome huo mstari, lakini pia unaweza ukasoma Wakorinto hiyo, Wakorinto, sifungue na mimi Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza. Leo lazima tuingie kwenye Wakorinto wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 9 na wa 10. Biblia inasema hivi: au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, walevi, mstari wa 10, wala walevi, wala watu watamanio, Wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Nadhani umenielewa. Mstari wa mia, amini, dalili, kumradhi nilikuwa nasoma neno. Dalili ya 103, kupenda kutazama video au picha za uchi, ngono. Kuwa na tabia ya kuwachuma wanaume au wanawake ili upewe pesa. Mtu unapenda pesa kupitiliza, unawachuna pesa wanaume na wanawake. Una hiyo tabia, yani imekuingia damuni. Umenielewa? Lakini pia dalili ya 105, kuloga ili wanaume au wanawake wakupende. Ni dalili pia au tabia ambayo inavutia au inaonyesha uko chini ya kifungo cha jini mahaba. Kuharibu au kutoa mimba. Hiyo sitasema sana, lakini nadhani umenielewa. Kuwa mbea na kusengenya watu alafu kujifanya mwema. Yaani wewe ni mbea kupitiliza na kusengenya watu. Kuvaa shanga kiunoni za kupewa na waganga ili kumfunga mwanaume. Jamani, siwezi kuingia sana, ila sio kila anayevaa shanga ni mbaya. Na wengine ni tamaduni zao za kikabila na mambo mengine, ila kuna watu wamepewa kwa ajili ya kazi maalum, au unazitumia au unapenda tu, sio hiyo kabila wala sio nini, sio urembo, ila wewe unajua kazi zake. Jua kabisa kwamba uko chini ya nguvu za giza. Mmenielewa? Dalili nyingine ya 108, ya 109, kutenganisha wanaume, no, kutegesha wanaume vitu katika vyakula ili kuwakamata. Hii niliwahi kutana na hichi kisa, mtu amemlisha mwanaume wa mtu chakula ambacho kilimfanya awe naye, akasahau familia yake yote, akawa na yule mdada, akazaa naye kabisa. Nilikuja kumfungua kwa neema ya Mungu, na sasa hivi familia yake ina furaha na amani. Hiyo pia ni dalili ya kwamba uko chini ya kifungo cha jini mahaba. Umenielewa? Haya, 110, kuchanjwa chale kwenye sehemu za siri. Chale moja, unatakiwa kuelewa chale moja ni jini mmoja. Mungu wa mbinguni anaenda kukufungua leo. Kutumia madawa ili kukuza makalio au nguvu za kiume. Hii pia ni dalili ya kwamba uko chini ya influence ya nini? Spiritual wife or spiritual husband. Kutamani waume au wake za watu. Kufunga ndoa zisizo za kidini. Kujishikashika sehemu za siri ukiwa faraga au sehemu ya hadhara. Unawashwa mwili au mwili kuwashwa bila sababu, kujikuna kupitiliza. Kuwa na tamaa ya ngono hasa ukiwa peke yako. Kuhisi unalala na watu kitandani. Kusisimka ovyo ovyo mwilini. Mwili wako unakuwa unasisimka ovyo ovyo. Wanandoa kukosa hamu ya kutenda au kufanya au kushiriki tendo la ndoa.
EMMTV, God with us.
Leo ninakufungua katika jina la Yesu. Popote unaponitazama, sema Baba yangu, Baba yangu, leo niko mbele zako. Ninaomba unifungue, ninaomba uniweke huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila kifungo kinachonitesa cha jini mahaba leo ninaachana nacho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila nguvu inayonitesa, kila kifungo ninachokijua na nisichokijua, kila tabia inayoniandama ya hamu ya uasherati, ya kufanya mapenzi kinyume na maumbile, kwa jina la Yesu, ilo nguvu ikuachie nao, ilo pepo likuachie nao, hiyo jini ikuachie nao. Inaitumia moto katika jina la Yesu Kristo. Uwe huru kweli kweli katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya yule aliyekamata maji. Ninageuza maji yale kuwa maji ya uhai, yawe damu ya Yesu. Kila anayejikuna, kila aliyeingiwa na magonjwa, vimbe mbalimbali, kukataliwa, ninaondoa hiyo ngozi ya kenge, ngozi ya aina yoyote ya chatu, ngozi ya mamba iliyotangulia maisha yako, inayokutenganisha, inayoleta chuki na kukataliwa. In the mighty name of Jesus, Ninatabiri maisha yako yakainuke, natabiri maisha yako yakafunguliwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Leo tumefika mwisho wa mfululizo wa somo hili la dalili za jini mahaba kwenye maisha yako. Naamini umebarikiwa, naamini umefunguliwa. Kama ungependa kuachilia sadaka yako, tuma kwa namba ya M-Pesa 0743 010082 na Tigo Pesa ni 0657 010082. Jina ni Apostle Emmanuel Malisa. Una ushuhuda, tuma ushuhuda wako kupitia hizo namba ambazo ni kutumia WhatsApp na normal text. Mungu wa mbinguni akubariki mpaka wakati mwingine. Shalom shalom.